Asifiwe sana. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Hizi ni CD ambazo zimebeba ushahidi wa mambo yasiyopendeza yanayofanywa na baadhi ya viongozi wa dini, wakiwepo viongozi waliomo kwenye baraza la CPCT. Kwa hiyo haya mambo mengi yote yatawekwa wazi. Vita mnavyovifanya mimi nitamaliza. Lakini kumbukeni, kipindi cha nyuma CPCT nilisema hivi, aibu mlio nayo kama mmeshindwa kuiondoa, mimi mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, nitawasaidia. Ninawaagiza, acheni vita, ujengeni mwili wa Kristo. Biblia imeandikwa, Mungu kama angetazama maovu yetu, ni nani angesimama leo mbele zake? Viongozi wa CPCT wako wachungaji na maaskofu kutoka EAGT, TAG, haleluya, pamoja na kanisa linaloongozwa na mtumishi wa Mungu David Batenzi. Mimi ninavyo, sijawahi kusimama kumsema mtumishi yoyote bila kuwa na evidence. Kila ushahidi anaonipa Mungu lazima niweke wazi. Mimi naomba niwaonye nyinyi CPCT, acheni marumbano. Kama ni maovu, mbona wengi wanafanya maovu? Nina evidence nyingi za maaskofu baadhi na wachungaji walioko Dodoma wa kanisa la EAGT, walioko Kisarawe. Tunajua mambo mengi, sio kwamba mimi ni mwenda wazimu. Tuna mambo mengi kwa habari ya mtumishi wa Mungu askofu wa makanisa ya Elim Pentecoste Peter Nkonki. Yako mambo mengi. Sasa kama Mungu angetazama uovu wetu, nani angesimama? Labda tu nimpe ujumbe huu mtumishi wa Mungu askofu Peter Nkonki. Labda tu nikutajie baadhi za watu ili ujue kwamba nina vitu vya msingi kwa habari yako. Kuna mwalimu au afisa mstaafu wa elimu Babati, unamjua. Yako mambo mengi nayajua, lakini muda mrefu nilikaa kimya ili neema ya Bwana ifanye kazi ndani yako. Mimi sipo kwa ajili ya kurumbana. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Ujumbe huu uwafikie maaskofu wote wa TAG, EAGT, Elim Pentecoste na FPCT pamoja na maaskofu wa makanisa mengine. Mungu awarehemu na Mungu awabariki. Fanyeni kazi ambayo Mungu amewaitia. Mkifanya kazi Mungu anawaitia, tutaujenga mwili wa Kristo. Bwana atatukuzwa. Mimi na ushahidi huu hapa wa kutosha tu, huu simple kabisa. Lakini kwa nini tufikie huko? Hebu naomba heshimuni utumishi wenu, heshimuni huduma za wengine. Maovu yako mengi yanayofanywa na baadhi ya viongozi wa dini, tena yanayochafua mwili wa Kristo, lakini hamyaongelei, hamyazungumzii. Sikilizeni, Mungu awabariki. Tengenezeni.